Mkurugenzi mkuu wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF Bwana Bernard Konga amesema serikali imewaelekeza kusitisha matumizi ya Form 2C iliyokuwa ikitumika kwenda kupata huduma za dawa nje ya vituo vya afya.
Leo tulikuwa tunazungumzia swala la utaratibu mpya ambao serikali umeutoa wa kusitisha matumizi ya fomu 2C, fomu ambayo ilikuwa inasimamia utaratibu wa wanachama kwenda kupata huduma za dawa nje ya vituo vya kutolea huduma za afya. Kwa kupitia utaratibu huo sasa serikali imeelekeza tusitishe. Na sisi kama mfuko tunachokifanya sasa ni kutembea na kukaa chini na wadau kuona namna gani tunakwenda kutekeleza hilo. Tunao uzoefu kwa baadhi ya vituo tayari vimeshaanza kutekeleza, vinaweka fedha, ikitokea mgonjwa amekuja pale dawa hizo hazipo, basi kituo kinawajibika kwenda kutafuta dawa na kuhakikisha kinampatia mgonjwa dawa hizo. Mfano mzuri ni hospitali ya Taifa Muhimbili wameshatekeleza hilo pamoja na hospitali nyinginezo. Kwa rai kubwa tunayotoa sasa kwa watoa huduma ni kuhakikisha kwamba kupitia utaratibu huu ambao serikali imeanzisha au maelekezo haya, tuhakikishe wanachama wanapata dawa pasipokuwa na usumbufu wowote. Sababu tulikotoka mwanachama alikuwa anatembea na fomu kwenda kutafuta dawa kwenye vituo, kwenye maduka ya dawa pharmacy. Lakini sasa tunatakiwa tuzitoe pale pale. Sisi kama Mfuko wa Taifa wa Bima Afya tuko tayari kushirikiana nao kuwawezesha kupata kuwa na dawa, lakini pia zaidi kuhakikisha huyu mwanachama anapata huduma stahiki ili kesho na kesho kutwa akapate kuwa shuhuda kwa wengine waweze kujiunga na utaratibu ambao serikali imeanzisha. Kwa nitoe rai na niseme tu wazi kwamba wanachama sasa hawataenda kusumbuka, hawatakwenda kusumbuka kutembea sehemu moja hadi nyingine, lakini zaidi kuhakikisha kwamba wanapata dawa katika kituo ambacho amekwenda kwa ajili ya uchunguzi na kuandikiwa kwamba sasa apate dawa kwa ajili ya ikiwa ni sehemu ya matibabu yake.
Akizungumza na ITV Digital, Bwana Bernard Konga amesema lengo la kusitisha huduma hiyo ni kuhakikisha kila mwanachama wa NHIF anapata dawa bila usumbufu.
Endapo mwanachama atakosa dawa katika kituo husika alichokwenda, moja anachopaswa kufanya pale pale kwenye kituo, vituo hivi vikubwa ambavyo tumeanza navyo, kuna wataalamu wetu wako pale, tunazo ofisi kwenye yale maeneo, hebu afike atuambie nini kimemsibu, basi sisi tutamsaidia kutatua. Lakini pili, anaweza kupiga simu moja kwa moja kwenye vituo vyetu, kituo chetu cha kutolea huduma ambacho kina namba 0800 110063. Namba hiyo ni ya bure, atutaarifu sisi kama mfuko tutashughulika na yeye tuweze kumsaidia nini cha kufanya. Sababu sisi pia tunao mawasiliano ya karibu sana na vituo, tutauliza kituo ni nini kimetokea, sababu wameshauriwa moja ya maduka yao ya dawa sasa awe na dawa za kutosha. Lakini pili, endapo hana dawa za kutosha, awe na fedha standby ambazo wataweza kwenda kumnunulia mwanachama dawa zile alizokuwa anazihitaji na kumpatia. Then baada hapo yeye atakuja kudai kwenye Mfuko wa Taifa wa Bima Afya, ambao sisi ni jukumu letu kulipa, sababu mwanachama huyu anakuwa tayari alishalipia fedha zake. Tumeanza hatua kwa hatua, tunaanza na hospitali kubwa za kanda na za taifa. Hizo hospitali zote ziko mijini, ziko Dar es Salaam, ziko Kilimanjaro, ziko Mwanza, ziko Mbeya. Kwa tayari ufuatiliaji unafanyika. Tunavyosema hivi sasa hivi, zoezi hilo limeanza tangu juzi na malalamiko tunayoona sio makubwa kama tulivyofikiria. Kwa hiyo ni zoezi ambalo linatekelezeka. Kwa hiyo tunao wataalamu ambao wanafanya ufuatiliaji, lakini awamu ya pili itakwenda kwenye hospitali za mikoa, ambapo tukienda kwenye hospitali za mikoa na hapo tutatumia utaratibu au uzoefu tuliopata kutokea kwenye awamu ya kwanza ambayo inaanza tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2022.
Kuhusu utaratibu huo, ITV Digital imetaka kufahamu kama utaratibu huo mpya hautaua biashara kwenye maduka ya dawa binafsi, na hapa Bwana Bernard Konga anaeleza.
Biashara, maduka yalianzishwa kwa ajili ya biashara ndiyo, tukatai, lakini serikali imesajili maduka 2000. Yaliyopo ndani ya NHIF ni maduka 600. Kwa hiyo inaonyesha wazi kabisa yako maduka zaidi ya 1000 yanaendelea kufanya utaratibu bila kutegemea NHIF. Lakini bado yana fursa ya maduka. Nimesema hapa mwanzoni, kama hospitali haina dawa, bado itaenda kuchukua dawa kutoka kwenye hayo maduka. Kwa hiyo biashara bado ipo, ni kwamba tumempunguzia mwanachama kutembea tembea, kutangatanga njiani akitafuta dawa. Lakini pale ambapo vituo vitahitaji dawa, bado utaratibu uko wazi, aidha kupata kupitia MSD au kupitia maduka hayo hayo ambayo yamekuwa akihudumia wanachama wetu mmoja mmoja, lakini sasa watahudumia hospitali kama hospitali.